Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, omobuna omogongo. Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, omobuna ebirenge. Rigathi tuoma, Rigathi tuoma, tuoma Ruto, omobuna ebigoti. Tari boigo.
Na naomba Mbuyamule, ningependa mnipe nafasi niongee maneno mawili. Number one, Mheshimiwa Fred Matiang'i, nakupa heshima zangu binafsi kama senator wa Kisii County. Na mimi ningependa kusema thank you for giving the presidency a shot. Kwa wale viongozi wamekuja na wewe, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Nate, Mheshimiwa wale wageni wote mmekuja, Mheshimiwa kutoka Meru, Mheshimiwa Munya. Ningependa kusema hivi, we come with a humble heart. We know it is very hot. We know that you will agree amongst yourselves because we have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country. Ayande minto tigamba tebie. Onde bwensi ogwakera simba bwaratie simi. Motebia tigo bochinga gokore taoni. Nane bali moko mwakere simi. Motebiga koruga iga mosongo togochia bia mono.
Ekerenyo harambee! Hapana, haitoshi. Ekerenyo harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish, mambo ya Kasongo ni kufinish. Sasa sisi tukiwa hapa Ekerenyo tunataka kuambia viongozi hawa, sisi watupatie kiongozi mmoja. Wakikubaliana Fred Matiang'i kura zote tunapatia yeye. Kutoka Paramount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura milioni 5 tunaweka kwa yule ambao watakubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matiang'i, mtapigia nani kura? Nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Riggy G, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto washindane na Natembeya, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Ya mwisho na msikize sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matoke, mtapigia nani kura? Nani? Wapi kura ya Matoke?
Akisii hamujambo, hamujamboni tena. Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, mjike mugongo tuoma. Asante sana. Mimi niko na furaha leo kuwa hapa kwa sherehe hii rasmi ya kuanzilisha kampeni rasmi ya mheshimiwa ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i. Mimi nimefanya kazi na yeye tukiwa mawaziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, na yeye anaweza hiyo kazi akipatiwa, si ndio? Si ndio? Kuweza kazi ni kutazama ile kazi mtu amefanya mbeleni, ndio uweze kujua kama akipatiwa ingine ataweza. Kila wizara ambayo alisimamia ilikuwa inaenda sawa sawa, si ndio? Ama namna gani? Silikuwa inaenda sawa sawa?
Mpaka akapatiwa hata coordination ya serikali ndio asaidie Uhuru kazi hiyo ya kucoordinate serikali, si ndio? Alikuwa anapatiwa kama hawezi, si ni kwa sababu anaweza. Shida ile tuko naye Kenya ni watu wengi kusema wanaweza na hawawezi, wengi wa mdomo. Kama hii serikali ni ya mdomo tu, sawa sawa. Lakini si kama vile Mheshimiwa Matiang'i ameeleza, sisi tuko United Opposition, tuko pamoja, hii timu yote na Bwana Riggy G na Bwana Kalonzo na Bwana Natembeya, Bwana Eugene na ile timu ingine yote, tunaenda pamoja, sawa sawa, sawa sawa, ndio tuweze kutimua hawa mbio. Chama yangu ya PNU na chama ya Jubilee tumeshikana kufanya kazi pamoja. Hiyo haimaanishi tumetenga wengine, hapana, ni kujipanga panga ndio tuwe wengi tuende mbele. Hiyo ni sawa. Sasa kama serikali imeshindwa na ile inaitwa majukumu ya kimsingi, kuna ile majukumu katika dunia yote, majukumu ya kimsingi ya serikali. Ya kwanza ni security. Serikali imeshindwa, hata ndio imekuwa source ya insecurity Kenya, si ndio? Si ndio inashutu watoto, si ndio? Si ndio inabeba mangoons kupeleka kwa mikutano? Si polisi wanashirikiana na mangoons? Sasa source ya insecurity ile kubwa Kenya ni nini? Ni serikali, si ndio? Yale majukumu mengine, elimu, afya, kila kitu wameshindwa. Hapa just namalizia tu, mnakumbuka hii mambo ya chai tulikuwa tumetengeneza, si ndio? Mimi nikiwa waziri na akiwa chairman, tukatengeneza chai, bei ikaenda juu, tukaweka ile inaitwa guaranteed minimum return, si ndio? Walikuja wakatoa. Sasa pande hii ya Rift Valley inaitwa West of Rift, saa hii mnapata zero. Hata mnaombewa loan ndio mpewe pesa, kwa sababu pesa imeporwa ya chai, na naona tuko kwa chai leo. Hiyo inaweza endelea? Inaweza endelea? Si tunasema one term, one term. Harambee, harambee! Wakisii na Wameru tuko pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, ndugu yangu ambaye tumefanya kazi na yeye mbeleni.
Ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu. Huko kwetu Western tuko chonjo, hakuna nafasi mtu mwingine kuingia huko. Kura karibu milioni 4 ni kura ya upinzani, na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad base wakakwama hapo katikati, waingie kwa United Opposition, maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio? Wakiunda kikundi kingine, hiyo ndio Kasongo anataka, maana anataka kugawa kura yetu. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Hawa jamaa wameongeza ushuru iko juu sana. Hata maofisa wa polisi ambao wanapiga watu, ukimwambia angalie payslip yake hakuna pesa hapo. Hawa jamaa wameharibu afya, walipata NHIF wakaleta ukora inaitwa SHA. Health imefanya nini? Wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo inaitwa CBC mara CBE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E badala ya A. Hawa jamaa wanatubeba aje? Hawa jamaa wanatubeba aje? Mwenyezi Mungu ametupatia fursa sisi kama Wakenya ya kwamba 2027 tujikomboe sisi wenyewe. Siku ya kura wa Mungu si hakuna kufanya kazi ingine, ni kuamua kwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba serikali imeenda nyumbani. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wala ambao wanaogopa ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura Na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi. Sisi tuko chonjo, hakuna kura itafanya nini? Hakuna kura taibi. Tuko pamoja. Kule kwetu mambo mabaya tunasema tawe. Nataka kuona Omogusii kama mnajua mambo ya tawe. Haya, vunga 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 vunga. Mambo ya ushuru.